Mbosso, mashallah, Mwenyezi Mungu kakupa kipawa cha uandishi wako. Yaani leo hii ukija unataka kumshirikisha Mbosso, ukae wewe na ukoo wako na halmashauri yako ya kichwa vizuri kwamba jamani, tunaenda kukutana na mtu mmoja anaitwa Kirungi. So kuna namna ambayo ya uandishi wake uko tofauti. Hiyo inakufanya misamiati ambayo ni tofauti, ambayo inawezekana wengine kitaani wataifahamu, wengine
Alafu mbona sasa hivi hata situmii misamiati kweli?
ndugu yangu Kisukununu mimi sijui.
Sasa hivi
Hapo hapo watu kwa kujazia hilo Mbosso, watu wakawa wanasema maneno mengi kwamba ukiwa studio ndugu yetu unakuwa na kamusi fulani. Oh, ukiwa studio unakuwa na daftari sila ya moto.
Hapana, unajua Mwenyezi Mungu ametupa madaraja. Sisi binadamu tuna madaraja. Kuna mtu mmoja aliniambia Mwenyezi Mungu amekupa kibali. Unajua Mwenyezi Mungu ameona. Nafikiri Uwoya aliniambiaga, kuna siku tulikuwa tunaongea, akanambia wewe Mwenyezi Mungu amekupa kibali kwenye uimbaji wako. Yani sio mtu wa kwanza, nakumbuka Uwoya kuna siku aliniambiaga, anaitwa nani, Koi Mzungu, alishaniambia da sema Mbosso wewe Mungu amekupa kibali. Clay hadi namuita Koi Clay.
Clay mdogo wake Koi.
Clay yeye yule aliniambiaga. Kwa hiyo nafikiri ni kibali. Kibali ambacho Mwenyezi Mungu kakiverify kwa upande wangu kwamba bwana Mwenyezi Mungu bwana katika kupangilia kwake kuumbaumba waja bwana Mbosso kuna namna kampakulia manyama kwenye upande fulani. Kama yeye Mchaga alivyokupa bwana kirangi fulani, umeona umeona hiyo rangi ya mtume hiyo na nguvu ya kumbeba Kaila. Mimi Mwenyezi Mungu anipa hiyo nguvu ya kibali cha kuwa mwandishi mzuri.
Kibali cha.
Mimi nasikia raha nikiandika kuliko kuimba. Unatakiwa unielewe hapa. Nasikia raha sana nikiwa naandika mashairi kuliko nikiwa nayaimba.
Nasikia raha.
Yaani kuyaimba naonaga tu kwa sababu natakiwa niimbe nipate riski.
Nipe.
Ila ingekuwa amri yangu nisingekuwa nahusika na mambo ya kuimba, ningekuwa naandika nampa mtu anaimba imba.
Unapata riski kupitia kuandika.
Nasikia raha sana nikiwa naandika sana sana.
Okay.
Ulifanya ngoma na D Voice na watu wengi wakaja kwamba umemfunika, in which ilikuwa ni kweli.
Funika.
Yani kuna namna ambayo ulikabia kwa juu, yani kwamba mdogo wangu ngoja nikuonyeshe kwenye tambo zangu.
Hamna.
Kwenye mkiwa studio au labda pengine mnakopokuwa mnaandika, mnaenda studio mnaimba, we unajua kazi nzuri na unajua watu wanasemaga ukiwa unamfunika mtu unajua kwamba hapa nimeua.
Ai, vesi nimeua.
Kuna namna ambayo labda huwa unawashauri kwamba unajua nini, hebu ongezea huku ili isionekane kama mzani umezidi sana.
Umezidi.
Zidi na ngoma ni ya kwako wewe.
Yaani waga yani inatokeaga hiyo.
Hapana. Hapana. Kwanza hamna, unajua sijui nielezeje vipi. Unajua kwenye kufanya hii sanaa hizi, kufanya muziki. Muziki ni hisia. Unafanya kitu ambacho unajisikia, una feel. Ni hisia kwa sababu unaandika kitu ambacho unakifeel kutoka kwenye moyo kabisa kwamba hiki ndo ninachokifeel. Kwa hiyo kila mtu anawasilisha hisia zake, yani msanii anawasilisha hisia zake kupitia sanaa ya muziki. Kwa hiyo yeye D Voice aliwasilisha hisia zake na mimi nikaziwasilisha zangu. Lakini mimi tu utashi niliongeza ubunifu zaidi, maudhui yangu yalikuwa yenye mvuto zaidi kwenye masikio ya watu. Kwa ndio maana kwangu mimi imekuwa kama neema kuonekana bwana huyu kamfunika mwenzake. Japokuwa mwanzo D Voice verse yake ya kwanza nilimwambia verse yako ya kwanza nzuri kwa sababu nilimwambia alikuwa no, verse yake ya kwanza ilikuwa nzuri bwana.
Ili asijisikie vibaya.
Verse yake ya kwanza ilikuwa nzuri sana, kama hii nimeipenda. Kwa mimi nilivyoweka verse akaenda akashauriana na Bigi nakumbuka.
Okay, kamati yake.
Wakaongea bwana Diamond kanambia hii verse nirekebishe. Wakarekebisha. Nikamuuliza nikamwambia una uhakika na hii verse? Basi nikamwambia kama ipo. Kanambia hii Bigi ndo katoa. Nikamwambia kama katoa kitu Bigi kali. Usije ukaniingiza mimi kunionekana mimi ndo nimekusha.
Kwa hiyo kwenye ile verse umemchakaza D Voice pamoja na Biggie. Ama
Si alishauriana.
Sio hivyo. Hapana, kashauri. Sasa manake kwa manake mimi okay, mfano labda mimi kwa sababu kwenye verse yangu mimi D Voice kashauri. Kwa manake na verse yangu mimi nimewafunika kina D Voice, mimi na D Voice nimemfunika D Voice na Bigi. Hapana, hiyo sikuwa hivyo. Ni kwenye kujenga tu kutafuta kitu kizuri.
Kaila, kwa kumalizia malizia bwana, mimi nadhani siku tukimkamata Mbosso tukampiga vizuri, atatuambia maneno anayotoa wapi ya uandishi.
Kweli.
Hamna, mimi ni ujue Mchaga. Mimi nimekulia Uswahilini sana. Watu wengi ukiwaelezea hivi vitu kwamba nimekulia Uswahilini unaona wasanii tushazoea. Kila msanii anapenda aonekane kaaso. Mimi nimekulia Uswahilini kabisa, Mbagala ni ndani. Alafu Mwenyezi Mungu alinijalia nilipata bahati, wazee wangu wa pande zote mbili niliwafaidi. Yaani bibi yangu mzaa mama, bibi yangu mzaa baba, babu yangu mzaa mama, babu yangu. Nimeona upendo, nimeona maneno, nimesikia vitu vingi, yani nimekutana vitu vingi. Kuna muda nikiongeaga naweza nikaa studio nikaa naandika kitu. Iko kitu gani? Naambia jamani hata hiki hamkijui. Nilikuwa nafanya wimbo wa Rayvanny unaitwa Mona Mo, upo kwenye albamu yake. Kwa hiyo nilikuwa nimeandika, nimesema nawaza Mungu angepanga mchana ingekuwa kiza, usiku giza ndo nuru. Au kama angepanga mimi na wewe tuwe ndege kunguru, ningeimaliza anga tupae angani tukiwa huru, riziki kwenye michanga,
Wewe
wewe udonyoe mimi nipekue, wewe udonyoe ndundulu. Rayvanny akaniuliza ndundulu ni nini?
ndundulu ndo nini?
Nikamwambia hata ndundulu sijui. Kwa sababu mimi ni vitu ambavyo naona kumbe labda vinafahamika, kumbe watu wengine bado hawavifahamu. Kwa hata mimi nikiandika naandika tu kama ni vitu ambavyo mimi navifahamu. Kwa kumbe hamvijui. Nikamwambia ndundulu, alinipigia moko. Bwana ulivyoandika hii ndundulu umenikumbusha mbali sana. Yaani ndundulu ni mabaki ya mihogo. Unajua ugali wa muhogo ukiwa unatwanga mpaka ukimaliza. Zamani ulikuwa unatwanga na mchi, kwa sababu kwetu si kibiti tulikuwa tuna ukishakauka muhogo unautwanga hadi unaisha. Ukishaisha unachukua chekeche la mkono, unachekecha. Kwa hiyo kuna baki mabaki yale. Unga unachuja. Yale mabaki ndio yanaitwa ndundulu. Kwa zile kama ukitwanga kuna dakika za mwisho zinakuwa hazitwangiki tena. Unazimwaga pembeni. Kwa ndo kunguru, ndege wanakuja wanadonyoa.
Kunguru anakuja anayonyoa.
Ndio
Okay. Haya, watoto wa Kichaga mnajua nini haya?
Hapana.
Umeona?
Ah, bwana huyu inabidi tumtafute siku tumtie vitasa
Atuambie.
mtaniua, sasa mtaniua bure jamani.
tuambie. Bwana sisi Mbosso, tunakushukuru sana ndugu yangu.
Na mimi nashukuru sana.
Mchaga hatujamaliza bado.
Au bado?
Huu mwaka bwana Mbosso, neema zimekuwa nyingi sana.
Yaani swali bora uulize wewe.
Hapana.
Swali likiwa linatoka huku.
Huu mwaka kuna namna ambayo neema zimekuwa ni nyingi sana. Umefika umri ambao japo wanaume mnasemaga mtu hata mkiwa miaka 34 huko 60 inakuwaga fresh tu. Jux kamuoa Prisi, mashallah, vitu vimeenda. Juzi kati hapo Aziz Ki kamuoa dada yetu Bi Hamisa, imekuwa baraka.
Ndio.
Wewe una watoto, una familia, na hapo nyuma kidogo umesema umeona the way ambavyo wazazi wako, bibi zako, mapenzi, mahaba.
Walivyokuwa wanaishi.
Mbosso, lini unaoa?
Kaila, mimi kukwambia ukweli kutoka moyoni kabisa, kwenye uvungu wa moyo wangu, mimi ni mtu ambaye napenda amani ya moyo. Napenda nikiwa nazunguka nirudi nyumbani nitulie na familia yangu, labda wife yuko pembeni na watoto wangu sasa hivi wanakuwa sana wakubwa, wengine wanatimiza miaka 10 sasa hivi. Kwa maana yake watoto washakuwa wakubwa. Sio unanielewa. Kuoa kunahitaji mtu sahihi sana, kwa sababu unaenda kukaa na mtu ndani. Kuna siku nilimsikia mtu mmoja ananiambia, anasema serikali imeandaa FFU, mabomu ya machozi, makombola, kuna majeshi mengine kwa na vifaru, nyuklia, magobole, mbwa wa kijeshi, sungusungu, mgambo, wote hao kumdhibiti mwanadamu. Lakini wewe mwanadamu unamchukua, unatakiwa ukaishi naye ndani.
Ndani.
Kwa unatakiwa uwe na mwanadamu sahihi sana, kwa sababu wewe sio FFU, una mgambo, una virungu, una mabomu, ili muweze kwenda sawa.
Una mabomu.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kizuri kinachofundisha maana yake kwamba sio ukapigane, unatakiwa upate mtu sahihi ambaye mmeridhiana. Kidhati pengine mwaka huu ningeweza kuoa. Mimi nina bahati mbaya sana, ila nina bahati nzuri pia. Ngoja nikuelekeze Kaila. Mimi ni mmoja wa watu ambao nina bahati mbaya sana za mahusiano. Mimi naweza mimi nikimpenda mwanamke mmoja nitastick naye. Ndio unasikia nikiondoka nimeacha mtoto. Kwa sababu nakaa hapo kwa muda mrefu sana. Miezi kadhaa nyuma hapo nilikuwa kwenye penzi moja zito, liko very strong. Na bahati mbaya au nzuri alikuwa maarufu sana hilo penzi, kwa penzi fulani iko low key. Lakini hapana jamani, Yami mimi na hatujai kuwa na mahusiano mimi na Yami.
Sinauliza jamani.
La Yami lile lilikuwa maarufu. Tuachane na huyu anasema lilikuwa low key. Achana na La Yami
Sawa,
Jamani, mimi na
ile.
sawa.
Yami hatujai kuwa na mahusiano jamani.
Nauliza Mchaga.
Kwa nini hamtaki kuamini hicho kitu?
Sawa.
Tuendelee na ile ambalo lilikuwa
Tunauliza.
Au nimgeze yule jamaa niseme na nini?
maarufu.
Okay.
Bwana, nilikuwa kwenye mahusiano ya mwanamke mmoja mzuri sana sana. Kwa nafasi yangu nilikuwa najitahidi kumuonyesha ni kiasi gani nampenda. I don't know, kuna kitu nafikiri nitakuwa nilikuwa na shida nacho mimi. Na changamoto sana za mahusiano. Lakini Kuna hadi tunafikia kwenye haya mambo ya mimi kuwa sipo Wasafi nini, hizi mambo zinaanda. Tulikuwa bado tupo kwenye mahusiano. Tumeachana hivi karibuni tu. Kwa sababu kuna vitu hakuamini ndani yangu. Unajua sifa ya mwanamke ni mwenye huruma. Ukiona mwanamke wako ana huruma na hana imani ndani yako, basi huyo sidhani kama sidhani kama. Kwa hiyo mipango yangu na yake imetofautiana sana. Mimi nilikuwa na mipango mikubwa na yeye. So nilikuwa naona nafikia kwenye stage ya kwenda kutulia. Mimi naelekea kwenye miaka 30 30 huko sasa hivi. Kwa hiyo natakiwa nipate mtu sahihi nitulie sasa. Unajua ukiona karibia kuna umri ukifika unakuwa mature, yani kuna utoto tu unakutoka. Wewe Mchaga hapo si bado. Wewe Mchaga hapo bado, yani unajua wewe ndo bado ndo unaingia Dar es Salaam kwa nguvu. Kwa kuna muda utamaliza, ukimaliza ndio utaona natakiwa nitulie, kwa sababu unatakiwa utoke kwenye mitikasi na uende nyumbani upumzike. Kwa nadhani yeye hakuwa tayari kwenye nyakati mbaya za kwangu. Alikuwa anapenda nyakati nzuri, kwa kuonesha hata interest kwenye sehemu ambazo hata alikuwa anamgusia kuna hichi na hichi nataka nifanye hichi na hichi na hichi. Hakuwa anaona hizo plan, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu alimuondoa kunionyesha kwamba huyu pia sio sahihi kwako. Nikipata mtu sahihi Wasafi itabidi mje pale mnifanyie kila kitu cha show. Nitapenda sana kuona Mchaga na bibia Pakaila akiwa kwenye kijola, wewe ukiwa kwenye labda msuli mna kibao kata kidogo, vitu viwe vingi sana.
Itakuwa festival.
Kwa hiyo tutaoa inshallah panapo majaliwa.
Okay, tuliwahi kufanya interview miezi nadhani kadhaa nyuma na nilikuuliza kuhusiana na mambo labda ya biashara, kwa sababu unajua as a brand the more unavyozidi kukua, hapa umesema kwamba kuna vijana, ina maana speaking of vijana kwamba ina maana kuna misha zingine zinakuja, unafikiria kwenye upande wa biashara inshallah, hapo kwenye inshallah, vitu gani ambavyo inawezekana hujafikiria kwa 100% kwamba hichi ndio ninachotaka kufanya, lakini tukimwazia Mbosso biashara, labda kama kipindi kitu tumemuona Diamond Karanga, sijui media, kuna watu ambao wasanii unasikia kwamba anataka kufanya media, wewe tunamuona wapi labda pengine Mbosso anaelekea kwenye upande wa biashara?
Ndio. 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 Ya inshallah. Inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atatia wepesi nafikiri.
Okay.
Sema inshallah.
Inshallah basi.
Mwenyezi Mungu atatia wepesi. Nafikiri kuna utafika wakati ambao nitatakiwa niwe na biashara, na imani Mwenyezi Mungu atakuwa amenichagulia njia nzuri ya kufanya biashara. Nia ni sio kufanya biashara, yani natamani nifanye kitu ambacho kitakuwa na riski, neema na kiwe na heri na watu ambao naofanya nao, maana riski na mitihani Sheikh. Bwana.
Bwana Mbosso, tunakushukuru sana ndugu yetu, tunashukuru sana familia yetu kwa kutupa nafasi hii adhimu kabisa, kwa sababu naamini yani kuna watu wengi sana watakuwa walikuwa nakutafuta, lakini sisi kupata hii nafasi kwetu ni tunajifeel proud, ni nafasi adhimu.
Na mimi nawashukuru sana. Asante sana. Kweli. Haya sana. Kweli, kweli. Kweli.
Tunaamini kweli kwamba kwetu wewe yani ni familia, yani tunaona love yako.
Sahihi mchana. Nashukuru sana.
Sisi tunazidi kukuombea, Mungu azidi kukutunza katika safari yako hii mpya ambayo umeanzisha ya kujisimamia mwenyewe, lakini pia kiafya, kwenye upande wa afya, Mungu azidi kukutunza na kukuneemesha, uzidi kufanikiwa kwenye mambo yako, kwenye majengo yako.
Ndio. Amin inshallah. Asante sana. Amin. Amin. Amin.
Sisi hatuna la ziada bwana, we have to sign out kwa sababu tumekuwa na Mbosso kwa muda mrefu sana. Uongo Kaila Medi?
Kabisa.
Tumwache sasa na yeye akapumzike.
Kwa kweli.
Apumzike.
Actually siendi kupumzika, naenda kwenye mazoezi ya bendi.
Kwenye mazoezi, okay.
Yes.
Ya mpira.
Anajiandaa na show.
Show bendi, okay.
Kwenye hilo la mazoezi naomba kidogo hapo mwambie kijana.
Kweli afanye
Mazoezi ya bendi.
Mazoezi sawa, lakini anakimbia pia napo anacheza
Amesema mazoezi ya bendi.
Sisi tunacheza mpira, si uje pale.
mpira.
Sawa, muhimu.
Unajua mimi bado nacheza timu ya Wasafi.
Mchaga. Unaona?
Wasafi FC.
Mimi nacheza Wasafi FC hadi leo.
Okay.
Tunafanya mazoezi Mikocheni.
Niko chini pale.
Kwa hiyo karibu pale.
Bwana muhimu sana.
Yaani mimi jamani Wasafi sipo kimkataba, ila timu kila kitu ni Wasafi.
Kitu Wasafi.